Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua maonyesho ya 11 ya kazi zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu, ambapo amesema tatizo hilo limekuwa kubwa, huku akivitaka vyuo hivyo kuwapa wanafunzi mafunzo yatakayowezesha kubadilisha maisha yao.
Na mpaka sasa nina data za vyuo vitano kwenda kwenye wanafunzi ambao walikuwa wanaambiwa hela za field. Kwa mfano kuna chuo kimoja ambacho kina wanafunzi 136 ambao kati yao humo ndani kuna marehemu, kuna wengine wameshaacha shule na kuna wengine wameahirisha masomo. Kwa hiyo tumeshaviandikia vyuo vyote walete majina upya, wakawaondoe wale ambao hawastahili kuwemo, ili sasa yale majina mapya yatakapoletwa ndio tuweze kufanya process ya wanafunzi kwenda field.
Upande wake, kaimu katibu mtendaji TCU Bwana Eliuta Mwageni amesema baada ya serikali kubadili mfumo wa udahili wa wanafunzi umesaidia kwa kiasi kikubwa kupata wanafunzi wanaostahili pamoja na kuwapunguzia gharama wanafunzi hao.
Na vile vile tumetoa fursa hasa hasa kwa hususan kwa wanafunzi ambao ndio kwanza matokeo ya mitihani form 6 yametoka, wajue wakitaka kwenda kusoma chuo fulani wataona nini. Tulichofanya hapa ni kama tumeleta vyuo vyote vya Tanzania tumeviweka mahali pamoja. Vimekuja hapa, kwa hivi ni rahisi sana, badala ya mwanafunzi kuzunguka kutafuta taarifa mbalimbali za vyuo huko, aje hapa aangalie.
Baadhi ya vyuo vinavyoshiriki maonyesho hayo, mbali na kuelezea namna wanavyoboresha mfumo wa utoaji mafunzo, wamedai kuwa nia ya serikali ya awamu ya tano kuwekeza katika viwanda, lazima kasi ya kuzalisha wataalamu iongezeke pamoja na kuwekeza kwenye malighafi.
Tunatakiwa kutoa wanafunzi ambao wengi wao wanatakiwa wajiajiri badala ya kuajiriwa. Kwa hiyo pale chuo chetu tumekuwa tunafanya na tumebadilisha mfumo kabisa wa ufundishaji na kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaomaliza digrii mbalimbali tunazozitoa pale kwenye chuo chetu, wakitoka pale sio kwamba tu wanaajiriwa katika serikali.
Mfano kozi za pharmacy sio mpaka uajiriwe, unaweza kujiajiri mwenyewe kwa kufungua famasi yako. Tuna kozi za maabara ambazo unaweza kufungua ukimaliza kusoma Kampala International University, unaweza kufungua maabara yako nzuri ya kisasa, unajitegemea, sio mpaka uajiriwe.
Kutoka katika viwanja vya Karimjee ambako maonyesho ya vyuo vikuu yanafanyika jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.